Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Lions kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Leo tumepokea vyakula vya kutosha, tumepokea mbegu, tumepokea magodoro, vyote kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata changamoto ya mafuriko. Kama nilivyosema, ni idadi kubwa ya watu walioathirika na hapa bado wanahitaji misaada ya kijamii na ya kibinadamu. Leo tumeweza kupokea kwa ndugu zetu ambao wengi wamejichanga, lakini wamepata wadau wengine ndani na nje ya nchi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini pia nishukuru mbunge wetu Mohamed Omari Mchengerwa kwa namna alivyoweza kumobilize na kuwapata hawa wahisani wakubwa ambao wametuletea chakula leo. Na mimi nimepokea kwa niaba ya wananchi wa Rufiji, hasa wale waliopata changamoto ya mafuriko, ambao kwa mpaka sasa tunao takriban watu 89,000 ambao wameathirika, lakini tuna kaya 23,360 ambao tayari wameshapata hii changamoto na wengine wamepoteza makazi, kama mfano nyumba. Sasa hivi kwa tathmini ambayo tunayo ni zaidi ya nyumba 628 ambazo zimeathirika kutokana na haya mafuriko. Kwa hiyo tunaendelea kupokea misaada kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wataguswa kama walivyoguswa ndugu zetu wa Lion kutuletea changamoto hiyo, kutuletea misaada ya kibinadamu ambao tunaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata changamoto ndani ya wilaya yetu. Wapo watu ambao walizungukwa na maji licha ya kwamba tulitoa tahadhari mapema. Watu ambao walikuwa wamebaki kwenye maeneo hasa maeneo hatarishi, vyombo vya ulinzi na usalama baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais vilifika haya maeneo. Tulikuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pia tulikuwa na askari wa zimamoto ambao walifanya kazi kubwa ya kuwaondoa, kama nilivyowaonyesha pale watu ambao kwenye kambi. Wale wote walio wengi walikuwa wameshazingirwa na maji. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vilikwenda kuwanyang'anya watoto, kuwatoa kwenye maeneo hatarishi, na ndio maana unaona wako pale. Vinginevyo leo tusingekuwa tunazungumzia kuleta chakula, tungekuwa tunazungumzia makaburi ambayo tunayo. Lakini kwa kazi ambayo imefanyika ya usiku na mchana kuhakikisha tunaondoa, na ndio kwa maana mnaona kuna idadi kubwa iko pale kambini, na wengi wakiwa ni watoto wadogo, kina mama wajawazito, kina mama, kina bibi wazee, kina baba, vijana, wengi wako pale kwenye kambi ambao tulifanya kazi kubwa ya kuondoa kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamezingirwa na maji. Lakini bado tunao mipango ya muda mrefu kama serikali. Kuna maeneo tumetenga, kwa maana tuliomba eneo toka kwa TFS ambao lilikuwa linamilikiwa na TFS ikiwa kama msitu wa hifadhi, serikali ilitoa ikarudi kwa wananchi, ambapo tumekata viwanja zaidi ya 600. Na ndio maana sasa tunaendelea kuhamasisha wale wananchi wote ambao kwenye maeneo hatarishi basi watoke kwenye maeneo ya mabondeni waje wakae maeneo ambayo ni salama.
Bonita Ernesto dereva.
Ni kwa muda gani ambao mmeishi kwenye hii kambi mpaka sasa?
Nimekaa kama na muda kama mwezi mmoja sasa namaliza.
Wiki moja. Wewe ulikuwa wapi?
Mwezi mmoja tuko hapa sasa.
Labda ni huduma gani ambazo mnapata tangu mmeanza kufika kwenye hii kambi na kufanya maisha yenu eneo hili?
Tunashukuru sana. Tuko hapa kambini, tunaishi vizuri, tunakula vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana juu ya viongozi wote waliopo hapa. Tunashukuru pia mkuu wa wilaya akiwepo mahali hapa, anatutembelea muda wote na saa yote anakuja kutuona. Kwa hiyo tunashukuru misaada yote ambayo tunaletewa tunapata na tunakula vizuri, tunaishi vizuri.
Kama kikundi cha Who is Hussein ni NGO ambaye inatoa misaada kwa watu mbalimbali, kwa watu walioathirika katika nyanja mbalimbali, pamoja na katika masuala ya kujenga visima, katika ujenzi wa shule na kadhalika, masuala yote ambayo yanahusu jamii. Lakini leo hususan tumekuja katika kusaidia wenzetu wa Rufiji ambao wameathirika na maafa ya mafuriko. Kwa hiyo tumekuja sisi kwa niaba, kuna watu, kuna makampuni, watu binafsi wametupa michango yao mbalimbali kwa ajili ya hao wahanga, ambayo sisi kwa niaba yao tumeleta ili kuweza kuwasilisha ili iweze kuwasaidia katika maisha yao ya kipindi hiki ambacho wenzetu wamepata changamoto hii.
Changamoto.
Maana najua katika kipindi hiki mashamba pia yameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia upande mwingine ukiona watu nyumba zao zimeathirika. Kwa hiyo hata sehemu ya kuishi watu wanakuwa hawana. Kwa hiyo sisi tumeguswa na hili jambo baada ya kuona kwamba mheshimiwa mbunge wa jimbo ametoa hela zake za mfukoni shilingi milioni 50
Sahihi. Ndio, ndio.
Wakati mbunge hakupaswa kutoa zile hela kwa sababu yeye ni mwakilishi wa wananchi, angeweza kulichukua lile jambo akalipeleka serikalini, lakini akasema hapana, ngoja yeye mwenzetu yeye akasema ngoja mimi nijinyime, lakini nipeleke milioni 50 kwa wananchi wa jimbo la Rufiji.
Sahihi.
Lakini baada ya ile video tulivyomuona mheshimiwa mbunge alitoa clip kwamba ndugu jamaa na marafiki, mkiona hii clip basi na nyie mjitokeze, maana hapa hali ni mbaya.
Sahihi.
Ndo pale ambapo sisi tukaguswa na hili jambo, tukasema kweli, tukaona na katika vyombo vya habari vingine tukasema kweli wenzetu wa Rufiji wana tatizo kubwa. Ndo pale ambapo sisi tukaanza kuchangisha hela kwa ndugu zetu, marafiki zetu, wadau mbalimbali, ili tuje kuwaunga mkono, tumuunge mkono mbunge wa jimbo hili ambaye anafanya kazi kubwa sana, ndugu Mheshimiwa Mchengerwa.
Mchengerwa.
Lakini pia tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ambaye pia ametuma chakula karibia tani 300, lakini kutokana na wahanga ni wengi sana, naamini chakula bado kitaendelea kuhitajika.
Ndio. Nahitajika.
So kuna mchele kilo 2000, sembe kilo 1500, sukari kilo 1400, mafuta lita 1200, kilo 900 maharage, kuna sabuni, kuna dawa ya meno, kuna miswaki, kuna magodoro, maji na tumetoa reusable sanitary pads kwa ajili ya wanawake inshallah.
Wakina mama, magodoro yapo 110.
Wanawake sawa.
110 na thamani ya vitu tulivyotoa ni milioni 28.
110. Oh, asante sana.
Kwa jina ninaitwa Happiness Nkya, ni District Governor wa Lions Club International District 411C Tanzania. Lions Club kama nilisema ni klabu ya hiari na mtu yote anaweza kujiunga. Makao yetu yako makao makuu, na hapa Tanzania kwa sasa tuna Watanzania wanachama wanapata 600 katika clubs 23 ambazo ziko katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza na Morogoro. Mojawapo ya shughuli ambazo tunafanya ni kuhudumia Watanzania wenzetu ambao wamepata changamoto mbalimbali. Kwa mfano, hawa wenzetu wa Rufiji wameathirika kwa mafuriko kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini mwetu na nchi za jirani. Ilipotokea hili, sisi Lions Club tulichukua hatua kwanza kuhamasishana sisi wenyewe kuchangia kutoka mifukoni kwetu na pia kuandika barua katika makao makuu ya kwetu Marekani tukiomba msaada wa dharura. Wito wetu kwa taasisi zingine za Tanzania ni kwamba wajitoe nao kwa ajili ya ndugu zetu wa Rufiji ambao wameathirika nao. Tunaamini hata kuna sehemu zingine vile vile, mmesikia hata Morogoro nao wameathirika. Kwa hiyo tunaomba wajiungane na sisi, wajitoe ili nao wafarijike, kwa sababu haya maafa hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo kila wito wa Tanzania wote watoe chochote watakuwa nacho ni ili wenzetu nao waone kwamba wana ndugu zao wanaosimama wakati wanapata changamoto ya mafuriko na mengineyo.
Vitu tulivyovileta hapa ni sukari kilo 1000, sembe kilo 1000, mchele kilo 1000, maharagwe kilo 1000, mafuta ya kupikia lita 600, alafu tuna blankets 800, kuna foronya 400, kuna mikeka 210. Pamoja na hayo pia tumeleta mbegu za mahindi kwa ajili ya wakulima ambayo itawasaidia wakulima baada ya hii kuondoka, ambayo ni kilo 400. Tusema kila kilo 2, mfuko wa kilo 2, alivyoniambia afisa kilimo kwamba inaweza kuotesha mahindi ekari robo tatu ya kiwanja. Ina maana itawasaidia wakulima wengi sana.